Everyone, good morning, good afternoon and good evening. Yeah, my people, mi nimefurahi sana kuona Ibrahim amefika. Kama jinsi Mavingumu alisema Ibrahim atakuja. Na atakuja before saa 6. Alisema saa 6, yeah. Atakuja na atajileta peke yake. My people, we thank God amefika na mimi nikimwangalia vizuri ni kama at least yeye hakuwa mbaya sana, si kama Charles, kwa sababu tunaona yeye anatoa sauti ya anaweza zungumza aseme nataka Senior, yani anajua at least mindset yake iko mbaya, inajua penye yako, inajua ako kwa studio na amekuja kuona Senior, so mindset yake iko sawa, inajua njia pia. Unaona amejua njia mpaka akafika. So at least yeye ni kama hakuwa amekorogwa sana, ama pia unajua kuna kitu ingine, kuna vitu zingine zinafanyikanga. Kuna yule mtu ambaye hata ukimroga haezi rogeka sana, unaona? Kuna yule mtu anakuanga na nguvu kiwango fulani ambapo hata ukisema wacha nimroge, unaona haezi, unaona, ama nimpatie powers zingine haziwezi zikamuattack sana. That is why unapata sasa at least yeye amekuja anaongea. Walipotea almost the same time, si ndio? At least yeye amekuja anaongea. Lakini one thing kitu yenye wamefanya makosa kwa studio, they knew very well atakuja. They knew very well Ibrahim anaweza kuja anytime soon. Sasa Senior Dave badala wakae kwa studio wamngojee, wao wanafanya nini? Wanamuacha, wanaacha mtu mmoja kwa studio. Unaona? Wangekaa kwa hiyo studio wakingojea hata kama ni the whole of this week. Unaona? Wakimngojea akuje. Unaona? Ama kama ni simu, angeliweka simu yake karibu kwa sababu anytime kunaweza kuwa na alert ya kwamba amekuja. Even though maybe Pastor Elijah ako busy, anafanya shughuli zingi za matanga ama maybe alienda ushago, still hata Elvis ama nani wangekuwa karibu, Pastor Joshua ama Pastor Nancy wangemuombea. Unaona? Wangemuombea na hata ainge take time, Ibrahim angerudi tu sawa akiwa tu hapo, other than mliwacha studio peke yake, hakuna mtu, eh? Kasogore naye anapigia tu nani simu, anapigia Senior Dave simu, Senior ashiki simu. Kasogore is new in salvation na hana ile nguvu sana ya kumwombea, hana ile nguvu sana ndani mwake ya kufanya nini, ya maybe kufukuza mapepo. So unajua yeye ndiye amepata tu salvation juzi, bado ako still young, unaona, bado anasoma, unaona, anajua mingi kuhusu, anaendelea kujua mingi kuhusu Yesu, huyu Yesu wetu. So that man bado hajafanya nini, hajajua. Unaona, kuna vitu zingine bado hajajua katika huu ufalme. Sasa Kasogore, yes, amejaribu na atajaribu, lakini Kasogore is not enough for now, kwa sababu hapa ni kama mavutano kidogo, but we thank God pia Ibrahim hakukuja na ile vita, unaona, alikuja akiwa mpole, hakukuja na vita ndani mwake. So everything gonna be alright. Let us just be patient and wait. Lakini all in all, we thank God amefika. Ah, at least tumemuona, tumefurahi, roho iko poa. Mm? At least ya yuko mbaya sana. Eh, anatembea, at least ako na afya. Unaona? So tunashukuru Mungu kwa hiyo. So my people, and again, God is powerful and God is everything. Unaona? Ukimwamini huyu Mungu katika kila jambo, Mungu anatenda. So my people, mbarikiwe sana and continue subscribing, continue sharing and bye.